Okay, Doto pia amekuja na kubwa tano. Yes, kwa hiyo tunapokwenda kuna hii show, tunavyoenda mpaka kufika mwisho, yeye atakuwa anatuambia 1 mpaka 5. Sawa eh? Si ndio?
No, okay.
Naomba umekuja na kubwa tano.
Sawa sawa.
Ya kwanza ni nini?
Ya kwanza ni ipi?
Ya kwanza, uwe mvumilivu kwenye mahusiano, yani umsikize mwenzio, uwe mjinga. Sijui umenielewa? Ndio mtafika mnapopataka.
Kweli?
Mkiwa wote wajanja?
Mkiwa wote wajanja mfiki. Ndio hiyo kila mtu mwenzie atatembea na viwembe.
Hamtoboi.
Anamsubiria mwenzie arudi.
Doto, I mean, doctor, wewe hiyo unaishi nayo vipi?
Kazi ipo leo.
Kuwa mvumilivu kuna mahusiano, yani kuwa mjinga. Uko tayari kuwa mjinga kwenye mahusiano, doctor?
Katika maisha tu ambayo tu pia ni ya kawaida. Yaani uvumilivu unahitajika sehemu zote ambazo tunaishi, kwa sababu tunakutana na watu, kila mtu ana akili yake, ana malezi yake ambayo amekulia, kila mtu ana tabia zake.
Yeah.
Kwa hiyo pasipo kumvumilia mwenzako hamwezi kufika mahali. Na katika mahusiano, kwa ninavyojua, mimi unavyoyaona mapungufu yangu, hata mimi nayaona ya kwako, labda tu mimi nimeamua kuwa mvumilivu. Kwa hiyo mara nyingi uvumilivu ndio key katika mahusiano.
Ngoja nikukatishe Diva. Wewe unaweza kuvumilia?
Kwa nini sivumilie ndugu yangu?
Hebu niangalie.
Kuna vinavyovumilizika na kuna
Hebu niangalie. Wewe unaweza kuvumilia kweli wewe?
kwa nini
Hapa kwa mitume ya Mungu. Acha bwana, macho yako ya ujanja hayo.
we afu Doto wewe.
Leo uwezi wewe,
Kula chuma hicho.
Nakwambiaje?
macho yako yamekaa hivi.
Ngoja nikwambie Garabi. Wewe hayo macho yangu acheni jamani, nyinyi ndio mnanikoseshaga wanaume.
So mpige doctor, mpige Doto.
Ha. Mimi nikasema huyu katoka Uturuki basi kawa na
Unaona?
Mpige Doto, sio
Unaona?
heshima.
mimi.
Unaona?
Kidogo tu
Imekuwaje tena?
Unaona?
amesha.
Kwani mnanikosesha mahusiano?
Unaona? Unaona? Ndio wale wanawake wa Uingereza. Wanawake wa Uingereza wabaya hao, kwa kurusha moka hao.
Uvumilivu wenyewe umemshinda. Yaani hapa tu uvumilivu umemshinda.
Umeona?
Kashindwa kuvumilia maneno.
Ndio wanawake wa Uingereza kwa kurusha siku nao kwenye maukumbi, ndio huyo Diva.
Lulu.